Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe ndugu msikilizaji. Ni matumaini yangu ya kwamba ujambo wa afya, Mungu anaendelea kukupenda hapo ulipo. Yamkini wewe ambaye upo bara la Afrika, hapo ulipo Mungu anakupenda. Wewe ambaye upo bara la hapa Marekani, Mungu anakupenda. Wewe ambaye upo bara la Asia, Mungu anakupenda. Lakini pia wewe ambaye upo bara la Ulaya, Mungu anaendelea kukupenda. Na ndugu msikilizaji, yamkini unajiuliza maswali, huyu jamaa ni nani, ametokea wapi, anaitwa nani? Kama nilivyosema, mimi naitwa Upendo Kiza. Naitwa Upendo Kiza, ni mwinjilisti na ninapatikana nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, asili ya Akron. Na ndugu msikilizaji, kama nilivyosema ya kwamba kila wakati huwa naongea ili swala au haya maneno kuwajuza wasikilizaji wangu. Kuna wale ambao wanauliza maswali, mbona jamaa agusi mambo mengine tofauti na mambo mengine ya kidunia namna moja mbili tatu hamna. Mimi si kwamba ni mtu wa kidunia, hapana. Channel hii inaundwa kwa malengo mawili. Maana kwanza sio channel yangu, ni channel ya Mungu. Unajua wakati mwingine lazima kuwa mkweli. Hii ni channel ambayo imeletwa kwa kumpa Mungu utukufu. Ina maana mimi nimeitwa na Mungu kwa ajili ya kutekeleza kile ambacho Mungu anachokilenga. Ina maana mimi ni mtumwa. Haleluya. Basi channel hii tuna malengo mawili. Lengo la kwanza, tunafunza habari njema, habari iletayo wokovu ambapo ni neno la Mungu. Lakini vile vile tunaendelea kuelimisha jamii kwa jumla mambo ambayo yanaleta maendeleo, si mambo mabaya wala mambo potovu, ni mambo ambayo ni mazuri, yanaleta maendeleo. Yamkini wewe ambaye uliokuwa ukijiuliza maswali, kwa hiyo nimekwenda kukujibu kulingana na swali lako. Basi tu nakutakia uendelee kufuatilia channel hii ya Upendo Kiza. Kama nilivyokujuza, mimi napatikana nchini Marekani, jimbo la Ohio, siri ya Akron, na mara kwa mara tunakujia ili kwamba kukujuza habari ziletazo wokovu. Maana wakati kama na huu, muda kama na huu, ni muda wa kushikamana na kujikita kabisa na Mungu, maana siku zinaendelea kuhesabika. Ndugu msikilizaji, nitakachokuomba tu jikite kabisa na Mungu ili kwamba uendelee kuvikwa taji yako. Basi endelea kunifuatilia. Na ndugu msikilizaji, yamkini unajiuliza maswali mengi, na maswali hayo majibu tutakwenda kuyapata hapa. Na kabla sijaendelea, basi kwanza ningeendelea kumkaribisha Mungu ili aendelee kunipa nguvu na kuniwezesha, ambaye ndiye mwenye channel hii ya Upendo Kiza. Ni Mungu ndo ambaye ameendelea kutupa busara, ameendelea kutupa mawazo ya kuendelea kuleta channel hii. Si ya kwangu mimi, bali ni Mungu ndo ambaye ameendelea kuwekeza mkono wake, nami nikiwa kama ni mtumwa wa Mungu. Basi tunaendelea kumshirikisha Mungu, maana katika kila jambo Mungu anataka kwanza sala na dua, na ndipo ambapo mambo mengine yatakapoendelea. Basi ningekuomba tufumbe macho ili tuweze kumwakilisha Mungu. Haleluya. Naam. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, ningekuomba tu uendelee kufumba macho ili tuweze kuomba Mungu kwa pamoja. Baba, tunasema asante Mungu mwenye nguvu, mfalme wa ajabu. Tunakushukuru kwa neema na upendo wako wa ajabu. Tuna kila sababu ya kuja mbele zako jioni ya leo. Mungu, wewe ndiye ambaye umeendelea kutenda mambo makubwa kwa ajili ya channel hii. Tunaendelea kufundishana mambo ambayo ni mambo iletayo wokovu katika maishani mwetu. Basi ningeomba mimi ambaye ni mnenaji wa leo, Baba, naomba uendelee kunipaka mafuta niseme yale ambayo uliokusudia. Lakini pia msikilizaji wangu, endelea kumpa masikio ya kiroho ili asikie yale ambayo Mungu unakusudia kwa ajili ya utukufu wako endelee kuonekana. Asante maana utakuwa pamoja nasi tukiomba na kuamini, ni katika damu ya Yesu Bwana Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe msikilizaji wangu.
Ninaendelea kukusalimu mara kwa mara kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Tambua ya kwamba majira haya kama ninavyoendelea kusema ni majira ya kushikamana na Mungu. Na leo, siku ya leo ni siku ambapo tutakwenda kupana majibu. Yamkini ulikuwa ukijiuliza maswali mengi sana na unakosa kupata majibu, na wakati mwingine unapatwa na kigugumizi kusema hakika basi iende hivyo ilivyo. Tuko hapa kwa ajili ya kukupa kile ambacho Mungu anataka, na ningelikuomba tu wewe ambaye hujasubscribe channel hii, yamkini uko mpya, ningekuomba usubscribe channel hii, lakini vile vile ungeweza kushare ujumbe huu kwa watu wengine ili waweze kupata kile ambacho umekipata siku ya leo. Na wewe ambaye yamkini huja comment, unaweza ukacomment ili tuendelee kupana update 1 2 3 kwa ajili ya haya ambayo tunaendelea kukuletea. Tambua ya kwamba mimi ni mtumwa, na panapokuwa 1 2 3 unaweza ukasema ili kwamba tuendelee kumwomba Mungu kile ambacho Mungu anapenda kwa ajili ya kazi yake. Basi ndugu msikilizaji, twende kwa pamoja. Kama nilivyosema, yamkini ulikuwa ukijiuliza maswali mengi, yamkini ulikuwa ukikosa majibu na unasema, Mungu, kwa nini manabii wa uongo wanakuwa wengi? Kwa nini Mungu, kwa nini watu wanaendelea kupenda fedha kuliko kupenda huduma yako? Ina maana kuna wakati watu wanakwenda kuponya, na anapokuponya anaomba pia na fedha. Sasa hayo mambo ni mengi sana. Basi leo tutakwenda kuambiana au kupeana yale ambayo Mungu anayotaka ili kwamba kazi yake iendelee. Basi neno letu la leo, tutakwenda kujifunza neno moja ambalo linasema ya kwamba utamtambuaje nabii wa uongo? Utamtambuaje nabii wa uongo? Haleluya. Ndugu msikilizaji, yamkini kama ninavyoendelea kukuambia, unajiuliza sana maswali mengi. Kwanza, nabii wa uongo utamtambuaje? Na anakuwa namna gani? Anakuwa na chapa? Nabii wa uongo labda ana umbali wa namna gani? Ni mtu ambaye anatokea sehemu fulani? Amna. Nabii wa uongo hapo ulipo unaye. Hapo ulipo nabii wa uongo unaye. Maana mtu hata kuja kwa mbali aje akudanganye. Hapo ulipo nabii wa uongo unaye. Na yamkini unaweza ukabadilisha mazingira ukatoka hapo ukaenda sehemu nyingine na ukawa hapo. Kwa hiyo hapo ambapo ulipo nabii wa uongo yupo. Basi kama nilivyosema, somo letu linasema ya kwamba utamtambuaje nabii wa uongo. Ina maana kunapokuwa nabii wa uongo, ina maana pia kuna nabii asiyekuwa wa uongo. Sasa sisi leo tutakwenda kuongelea kwa ajili ya nabii wa uongo. Utamtambuaje nabii wa uongo? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tutakwenda kwanza kusoma katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 24 na mstari wa 11. Biblia inatuambia namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. Tunakwenda kusoma Mathayo sura ya 24 na mstari wa 11. Biblia inasema ya kwamba na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Haleluya. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwafanya kuwadanganya wengi. Tunakuta pale kuna nabii wa uongo. Ina maana nabii wa uongo huyo ni nabii wa shetani. Huyo ni nabii wa shetani. Yeye baba yake ni Ibilisi, ananena yale ya Ibilisi, anadanganya watu. Utaweza kumtambuaje nabii wa uongo? Bwana Yesu apewe sifa. Nabii wa uongo Yeye ana sifa zake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza, nabii wa uongo anataka sana kujitapa, anajitapa sana. Utakuta mimi ni mtu fulani, mimi sina mpinzani yoyote, mimi ni mimi tu, hakuna mwingine. Kuna wakati anajiweka kuwa juu ya Mungu. Tambua kwamba nabii wa uongo ni mtu wa shetani, maana shetani yeye anajiweka kuwa yuko juu ya Mungu, na wakati Mungu ndiye ambaye aliyemuumba, maana yeye ndio malaika wa kwanza ambaye ni kerubi wa Mungu. Malaika Lucifer, yeye alikuwa ni malaika ambaye alikuwa akipewa mamlaka na Mungu, na Mungu ndiye ambaye aliyemuumba. Sasa huyo nabii wa uongo sifa zake kwanza, yeye anakuwa anajinua. Utamtambuaje? Anaanza kujipa sifa mara kwa mara, yamkini hata akipita na anaona watu wengine wanaenenda na habari za Mungu, wanafanya kazi ya Mungu, anasema kwamba wale hawajui lolote, bali ni Mungu peke yake ndiye ambaye anaye, wale hawajui lolote kumrazi, bali ni mimi ndio ambaye najua. Yamkini wale hawaongozwi na Mungu, Mungu wao hawafanyi lolote ambalo linalofanya wao wapate kuendelea. Kwa hiyo anaanza kujitukuza. Nabii wa uongo huyo, sifa zake hizo moja moja, anaanza kujitukuza. Lakini pia nabii wa uongo ni mtu ambaye anaweka fedha mbele. Yamkini anaanza kufanya mambo ya kuvutia watu kwa fedha. Anasema kwamba ukija kanisani kwangu nitakupa fedha. Bwana Yesu apewe sifa. Ukija kanisani kwangu nitakupa fedha. Maana anaweka fedha kwamba fedha ndiyo Mungu wake. Huyu ni nabii wa uongo. Anakosa kumshirikisha Mungu katika kila jambo, anaanza kumshirikisha shetani. Nifate vizuri, utamtambuaje nabii wa uongo? Hizi ni sifa za nabii wa uongo. Nabii wa uongo nimesema kwamba moja, yeye anajisifu kwamba mimi ndio mimi, hakuna aliye juu yangu. Maana lolote ambalo wanalolifanya watu hawaliwezi, bali ni mimi peke yangu. Anakuwa na ubinafsi, anakuwa ni kwanza mimi, alafu yule baadaye. Kwa hiyo nabii wa uongo ana sifa mojawapo hiyo hapo ya kujisifu yeye, kuliko kumpa Mungu sifa, anajipa yeye sifa, anampa shetani sifa. Lakini pia tukasema kwamba nabii wa uongo yeye anaweka fedha mbele. Yamkini kuliko kuleta watu kwa Yesu kwa kuwahubiria habari njema, anawaambia kwamba njooni kanisani nitawapa fedha, kuliko awahubirie watu, awabatize watu. Anawabatiza watu kupitia fedha, anawakokota kanisani kwa kisa fedha. Bwana Yesu apewe sifa. Tambua ya kwamba Biblia inasema kwamba Mungu ndio kila kitu. Unaposoma Zaburi ya 24 mstari wa kwanza inasema kwamba nchi na vyote ni mali ya Mungu, dunia na wote wakao ni mali ya Mungu. Kwa hiyo nchi na vyote ni mali ya Mungu. Sasa usiende kwa nabii wa uongo. Nabii wa uongo ana sifa za kuvutia watu. Bwana Yesu apewe sifa. Utakuta anatoa pesa nyingi sana ili kwamba wewe uweze kuingia kanisani mwake. Na vile vile nabii wa uongo akemei dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Nabii wa uongo akemei dhambi. Lolote ambalo mtakalolifanya kanisani, liwe baya liwe jema, yeye anakubali tu. Yamkini anaweza akasema kwamba vaeni mavazi yoyote ambayo mnaoyapenda. Yaani yeye achagui vazi lolote. Kila vazi ambalo unalolifanya nabii wa uongo anakuwa tayari kulifanya. Ina maana kwamba nabii wa uongo utamtambua kwa matendo, kama nilivyokuambia ndugu msikilizaji. Utamtambua nabii wa uongo kwa namna moja ya kujisifu, lakini vile anakuwa akiweka fedha mbele.
Bwana Yesu apewe sifa. Basi ndugu msikilizaji, ningekuomba uweze kufahamu sifa hizo za nabii wa uongo. Na nabii wa uongo kama nilivyosema, anakuwa akiweka miujiza mbele, na miujiza hiyo ni miujiza feki. Kuna wakati utamkuta anavua shati, anawaambia watu waguse shati yake. Kwa hiyo hizo ni sifa za nabii wa uongo. Utamuona huyo ni nabii wa uongo. Biblia haijasema hivyo, ndugu msikilizaji. Utakuta anajifanya kwamba yeye ndiye sasa kila kitu. Yamkini kumuona tu ni fedha, kumuona tu ni fedha. Nabii wa uongo huyo akiwa kwenye umati wa watu akitaka kujionyesha sana, anavua nguo ili ile nguo watu waweze kuigusa. Na fikiria, kuna umati wingi wa watu, kila mtu anataka aguse ile nguo, ndipo yeye anakuwa anafurahi, anafurahi watu wakigusa vazi lake lile. Ndugu msikilizaji, unajua Biblia iko wazi, Biblia iko wazi. Haleluya! Kwa hiyo tunaposoma Biblia katika maandiko matakatifu, tunaposoma Mathayo sura ya 7 na mstari wa 15, Biblia inatuambia namna gani? Mathayo 7:15, Biblia inasema ya kwamba jihadharini na manabii wa uongo. Narudilia, Mathayo 7:15 inasema ya kwamba jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Haleluya! Biblia inasema ya kwamba tujihadhari na manabii wa uongo, maana wanatujia kwa mavazi ya kondoo. Wanakuambia ya kwamba ukigusa vazi hili utapona, alafu na hapo hapo kweli unapona, lakini ndani mwao ni mbwa mwitu. Yamkini ukifika nyumbani unakuwa tena mgonjwa maradufu. Ndugu msikilizaji, tambua sifa za manabii wa uongo. Manabii wa uongo hawana budi kutokea, wapo. Biblia inasema kwamba manabii wa uongo wapo, nao ndio ambao wanaoharibu kanisa. Yamkini wao hawapangi hata muda wa kanisa, kila wakati wao wanakubali tu kupokea watu, yaani hawana muda. Na vile vile wao wanakuwa wanajipangia miujiza. Wanasema kwamba miujiza 1, 2, 3 ni kiasi fulani cha pesa. Miujiza 1, 2, 3, yamkini hii miujiza ni miujiza ambayo itakuwa katika namna fulani. Kwa hiyo wanakuwa wanajipangia wao wenyewe kuliko kumshirikisha Mungu katika kazi zao, wanajipangia wao wenyewe. Yamkini utakuta wanasema ya kwamba njoo tukuombee, alafu wanakuambia vua mavazi yote. Huyo ni nabii wa uongo, si nabii wa kweli. Ndugu msikilizaji, nataka nikuvushe, sitaki upotee. Nabii wa uongo utamtambua katika ishara zake anazokuwa tayari kuzifanya, maana anajifanya kuwa ni kondoo lakini ni mbwa mwitu. Anafanya mambo ambayo hayafurahishi watu, anajiinua, anakuambia ya kwamba kukuombea mpaka kwanza uvue nguo. Wapi na wapi Yesu akavuana nguo ili aweze kuombeana? Fikiria. Ndio maana Biblia inatuambia ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa kuwa na maarifa. Maana maarifa tunayo, lakini tunakosa kufikiri. Basi ndugu msikilizaji, tambua ya kwamba manabii wa uongo wapo, Na hawana budi kutokea. Mpaka sasa tupo, walikuwepo, watakuwepo na wapo mpaka leo. Haleluya! Lakini ni kwako uweze kusimama thabiti na Yesu ili kufikiria, kutambua, tafakari, muombe Mungu ili kwamba Mungu akuonyeshe yupi nabii wa kweli na yupi si nabii wa kweli. Kuna wale ambao ni nabii wa uongo na wanajifanya kwamba wao wameletwa na Mungu, na wao hawana, yani wanakuwa wanajifanya kwamba wao ni watakatifu sana. Ukimwambia kwamba wewe ni mzambi, ndugu yangu, siku hiyo utalala, itakuwa ni hatari. Wanataka waambiwe kwamba wewe ni mtakatifu tu mara kwa mara. Yaani wao hawanaga dosari yoyote. Na Biblia inatuambia ya kwamba hakuna mtakatifu hata mmoja. Mtakatifu ni Mungu peke yake. Haleluya. Sasa wao wanajifanya kwamba wao ndio watakatifu top kwa top. Utakuta anasema Bwana amesema, hakuna wa kupinga. Bwana amesema, hakuna wa kukataa. Wanakuwa na masauti ya kiburi, wanakuwa na masauti ya kujiinua. Bwana Yesu apewe sifa, ndugu msikilizaji. Ndugu msikilizaji, kama nilivyokuambia ya kwamba ni somo nzuri la utamtambuaje nabii wa uongo. Nabii wa uongo utamtambua kwa kuweza kumshirikisha Mungu akuendelee kufunulia. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekwenda kuona sifa zake, lakini Mungu ndio ambaye atakufunulia uweze kujua huyu ni nabii wa uongo. Wanabii wa uongo ni wengi sana, lakini kwa kuwatambua, ndugu msikilizaji, mwenendo wao, matendo yao, hata nikuambie, Yesu ndiye ambaye atakayekuonyesha mwenendo wao na matendo yao. Na ningeomba tu tuweze kuona kidogo ya video hii. Sita comment mimi, lakini nyinyi wenyewe mtajua namna gani ya kusema, maana siji kwa ajili ya kuchafua mtu, ila nasema kile ambacho Mungu anachokusudia. Tuweze kuona namna gani wanavyokuwa wakifanya wao. Haleluya. Basi ningekuomba ndugu msikilizaji uweze kuangaliza kwenye TV hiyo ambayo nimekuwekea hapo, namna gani wanavyokuwa wakifanya. Unajua, wanakuwa kwanza wanajitapa sana, hawataki waone watu wengine kwamba wao tu weko juu, yaani watu waone kwamba wao weko juu, na wanakuwa na mavazi yao ambayo wanayagawia watu. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, hizo ni fursa za kuweza kuwatambua. Usiwe chini sana kwa kuweza kuwajua. Na wanakuwa na watu wengi sana, kama nilivyosema, wanakuwa wakirusha mavazi, wakifanya mavazi yao kwa watu, wakiwarushia watu. Basi ndugu msikilizaji, unaona namna gani wanavyofanya, Namna gani wanavyofanya. Kwa hiyo wanakuwa na jeuri sana, wanakuwa na kiburi, wanakuwa na kiburi sana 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 sana, yaani hawashikiki. Unakuta anasema ya kwamba huyu fulani afanyiwe hivi ili tuweze kumwangusha, na wanakuwa wanacheza cheza ili kwamba waweze kuonekana kwamba wamejazwa na Roho Mtakatifu, lakini ni manabii wa uongo, ndugu msikilizaji. Na sitaki nikuchoshe sana ndugu msikilizaji, nitaka tu nikuonyeshe uweze kuiona namna gani wanavyokuwa wakifanya. Kwa hiyo sitaki upotee, uweze kuwatambua manabii wa uongo. Utawajuaje? Matendo wanayokuwa wakiyafanya, mwenendo wanaokuwa wakiuenenda, Mungu, endelea kumwomba Mungu akuonyeshe wanaokuwa wakiyafanya na yanaonekana bayana. Maana mwanafunzi wa Yesu ambapo ni Petro walimwambia ya kwamba kutembea kwako, kuongea kwako, wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Utawatambua kwa matendo wanaokuwa wakionyesha, mwenendo wanaokuwa wakionyesha. Lakini Yesu pia akufunulie. Kuna wengine wanafanya ni usanii madhabahuni. Haleluya. Ndugu msikilizaji, najua ya kwamba haya ambayo nimeyaongea hapa, Mungu akufunulie na Mungu akujaze Roho Mtakatifu ili kwamba uendelee kuwaona. Uendelee kuwaona. Wapo makanisani, wapo kila sehemu, hapo ulipo wapo manabii wa uongo. Biblia inasema ya kwamba, haleluya, kama nilivyosema ya kwamba Mathayo 7:15 inasema ya kwamba jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu, tena ni wakali sana. Wanakuja na mavazi ya kondoo wakijifanya kwamba wao ni watakatifu, wakiwaponya watu na watu wanaanguka, na watu wanaona kwamba kweli miujiza imekwenda kutendeka, lakini ni bure. Ndugu msikilizaji, sivyo ndivyo, ni shetani ambaye anayefanya kazi hapo. Haleluya. Mungu ni Mungu tu, na ukuu wa Mungu ni wa ajabu. Basi takuomba sana uendelee kuomba Mungu ili apate kukuonyesha. Takuomba sana uendelee kufunga, fanya vifungo. Biblia inasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ndugu msikilizaji, wanabii wa uongo kuwatambua, fanya vifungo sana, endelea kuomba, endelea kujikita na Mungu ili Mungu akuonyeshe namna gani wanavyokuwa, namna gani walivyo. Hawana budi kutokea, wapo. Haleluya. Hata nikuombee ndugu msikilizaji, hata nikuombee ndugu msikilizaji, maana yamkini ulikuwa na maswali mengi kwa ajili ya hilo, lakini leo umekwenda kupata majibu tosha. Basi takwenda kukuombea Mungu ili aendelee kukuongoza, aendelee kukuonyesha. Haleluya. Maana Mungu wetu ana upendeleo. Mungu wetu ni mwema sana. Mungu wetu ni wa ajabu sana. Anasema na kila mmoja. Ni wewe tu kushikamana na Mungu ili kwamba aweze kukuonyesha ni yupi nabii wa kweli na yupi si nabii wa kweli. Tambua ya kwamba Biblia inasema kwamba manabii wa uongo wapo na wanabudi kutokea. Hapo ulipo wapo, maana wapo kila mahali. Haleluya. Ndugu msikilizaji, takwenda kukuombea Mungu ili aendelee kukufunulia, aendelee kukupa kibali uweze kuona ni yupi nabii wa uongo na yupi si nabii wa uongo. Tambua ya kwamba kuna wale manabii ambao wameletwa na Mungu, wale ni wana wa Mungu ambao wananena mapenzi ya Mungu, lakini kuna wale ambao ni wana wa shetani, wananena mapenzi ya shetani. Utawatambua namna gani? Nilivyokwenda kusema ndugu msikilizaji, wanakwenda kujiinua, wanakuwa wakitoa fedha kanisani, wanawapa watu fedha ili waje kanisani, wanawaleta watu kanisani kwa fedha. Lakini vile vile ndugu msikilizaji, wanakuwa na jeuri sana, wanakuwa na masifa sana, wanatamani wasifike wao, sio Mungu. Wao ndio ambao wanatamani wasifike, lakini sio Mungu. Ina maana wanafanya kazi ambazo Mungu anazozipinga. Wanakuwa wakiombea watu, wanawaambia kwamba vua nguo, vua nguo kila sehemu, ina maana uwe mtupo. Wanakuwa wanaomwagilia maji ambayo ni maji wanajua ambapo walipotolea maji hayo.
Si maji ambayo Mungu anayoyajua. Ndugu msikilizaji, najua ya kwamba Mungu atakufunulia na Mungu atakuonyesha. Basi twende kuomba Mungu. Baba Mungu mwenye nguvu, Mfalme Yesu, tunakushukuru kwa neema na upendo wako wa ajabu. Tazama Mungu, tu mbele ya umati wa wana wako, tumekwenda kunena maneno yako kuweza kutambua. Tutajuaje nabii wa uongo? Sifa za nabii wa uongo. Mungu wetu, Mungu mwenye nguvu, tumekwenda kuwatambua, tumekwenda kuwaona Baba. Hivyo basi Yesu, naomba neno hili likae ndani yetu, neno hili likae kwa kila mmoja, na kila mmoja Yesu apate kutambua ni yupi nabii wa uongo, ni yupi nabii asiyekuwa wa uongo. Yesu, sema na msikilizaji wangu, sema na mama yule, sema na baba yule, sema na kila mmoja, sema na kila mmoja. Baba Mfalme Yesu, endelea kufunulia kila mmoja mawazo mazuri, ili tupate kuwatambua wale manabii ambao wanaosumbua kanisa, wanaojiinua mara kwa mara kwa ajili ya matumbo zao. Mungu mfalme wa wafalme, ulisema ya kwamba manabii wa uongo tutawatambua. Mungu, wanakuja kwa njia ya kujifanya kwamba ni mwana kondoo, lakini ni mwimbo wa mwito. Wanakuja kwa ajili ya matumbo zao, wanakuja kwa ajili ya kujiinua wao wenyewe, bali hawamwinui Mungu, hawamtangazi Mungu. Wanamtangaza Mungu kupitia wao wenyewe ili wapate kujiinua wao wenyewe. Yesu mfalme, endelea kutuongoza tupate kuwafahamu, tupate kuwagundua. Kila sehemu wapo, bara la Afrika wapo, bara la Asia wapo, bara la Ulaya wapo, bara la Marekani wapo, kila mahali wapo. Yesu, tenda mema juu ya wana wako, endelea kuwafunulia wapate kuona vilivyofichika. Yesu, sante maana wewe ni kimbilio, sante maana wewe ni mtetezi. Hujawahi kushindwa, hujawahi kuaibika. Unatenda mipango ambapo mwanadamu anashindwa kutafakari. Yesu, tunakukimbilia Mungu tukijua ya kwamba hatuna Mungu mwingine bali ni wewe Yesu mtetezi wetu. Sema na kila mmoja, funua mawazo ya kila mmoja, funua akili ya kila mmoja. Tunaamini ya kwamba utakwenda kutuonekania na kutuonyesha, tuendelee kuwajua manabii wa uongo ambao wanaolisumbua kanisa. Yesu, tumekwenda kujua sifa zao, tumekwenda kuona namna gani wanavyokuwa wakifanya mipango yao ni kuharibu kanisa ili kwamba Yesu asisikike. Lakini wewe Mungu upo, wewe ni Mungu ambaye unatenda, wewe ni Mungu ambaye unaendelea kuonekania wana wako. Vusha kila mmoja, sema na kila mmoja, endelea Mungu kusema na hao manabii wa uongo wapate kugeuka. Yale wanaoyatenda, miujiza wanaofanya ni ya miujiza mibaya sana ya kishetani, ya kuwafanya watu waone kwa macho ya kwamba wamepona, kumbe hawakupona. Yesu, oh Mungu wetu, tunasema asante, maana uko Mungu wa ajabu. Utakuwa tayari kutuongoza na kutusaidia. Neema yako na utukufu wako uendelee kutuonekania. Onekania mama yule, baba yule, kaka yule, dada yule, mtoto yule, kila mmoja muonekanie. Nikiomba na kuamini ni katika damu ya Yesu Bwana Mwokozi wetu. Amen. Ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ya kwamba tumekwenda kuona namna gani manabii wa uongo wanavyokuwa wakifanya. Tutawajuaje manabii wa uongo? Tumekwenda kuona. Basi mtakacho kukuomba tu, ujumbe huu share kwa watu wengine ili wapate kusikiliza kile ambacho Mungu anachokusudia kwa ajili ya kazi yake. Tambua ya kwamba Mungu wetu ni mwema sana na anapenda kila mmoja ajue habari hizi. Habari hizi sijazituma peke yangu, bali nimekwenda kuongozwa na Mungu.
Nawe pia ningeomba Mungu akuongoze ili kwamba uzipeleke kwa watu wengine wapate kufahamu habari hizi, na Mungu akubariki ndugu msikilizaji. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Amina.